Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia idara yake ya liturujia limefanya kongamano maalum la liturujia kujadili hati ijulikanayo kwa jina la Sacrosanctum Concilium ambao ulitolewa na Papa Paulo wa Sita wakati wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano unaozungumzia kuhusu liturujia. Katika ufunguzi wa kongamano hilo ambalo mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti wa idara ya liturujia Mhashamu Simon Masondole, ambaye pia ni askofu wa Jimbo Katoliki la Bunda, naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padre Chesco Peter Msaga alisema yafuatayo.
Wapendwa mapadre, watawa wa kike na kiume na waheshimiwa walei, nipende tena kwa mara nyingine kuwakaribisha katika ukumbi wetu huu wa AMECEA kwa lengo la kujadili mambo msingi yanayohusu maisha yetu kama kanisa. Kama tulivyokwisha kutangaziwa na kama tulivyosikia kwenye utangulizi pale kanisani ambao aliutoa Mhashamu Askofu Simon Masondole, tutajadiliana mambo mbalimbali ikihusiana na ile hati iliyotolewa na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano inayohusu masuala ya liturujia, Sacrosanctum Concilium, ambayo ilitangazwa na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita mnamo Disemba 4 mwaka 1963. Hivyo ni miaka 60 toka hati hii ilipotolewa. Hati hii ilipotolewa na ikaanza kutumika ndani ya kanisa, kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza, na kama Mhashamu Baba Askofu alivyozungumza pale kanisani, yawezekana kuna magugu ambayo yalijiingiza katika liturujia zetu, na sisi wenyewe hapa ni mashahidi. Kwa hiyo ni wakati wa kanisa la Tanzania ambayo ni moja ya makanisa yenye nguvu duniani. Ninasema duniani kwa sababu tunaelewa huko Ulaya na Amerika makanisa sasa hivi yameanza kusinyaa, lakini kanisa la Afrika na kanisa la Asia ni kanisa ambalo linakuwa kwa namna ya pekee. Hivyo tusipokutanika kwa pamoja na kufanya tathmini, kufanya aggiornamento, kufanya tathmini na kufanya mageuzi, sio mageuzi isipokuwa yani kuhuisha tena ile roho msingi iliyokuwepo toka awali, tunaweza tukajikuta mambo mengine tunayafanya tofauti kabisa. Mtakubaliana na mimi kabisa kwamba kuna mambo mengine ambayo tumeyachomekeza kwenye liturujia zetu ambayo ukitazama chanzo chake unaweza kukuta kwamba yawezekana inatoka katika makanisa hayo mengine. Hivyo uwepo wetu sisi hapa kwa siku hizi tatu utakuwa kwanza kutazama ni nini mababa wa mtaguso walitamka, ni mambo gani msingi ambayo walituelekeza, na sisi kutazama katika miaka hii 60 ni kwa namna gani tumeishi yale ambayo mababa wa mtaguso waliyaweka mbele yetu, na kama kuna mambo mengine ambayo tumechomekezea, sasa ni wakati wa kutazama, je, yana msingi wowote ndani mwake? Kwa sababu kuna mengine huwa tunatoa kisingizio kwamba ni utamadunisho, vingine sio utamadunisho, isipokuwa ni ibada za kipagani, yawezekana tumeziingiza kwenye liturujia zetu. Na ninyi ni mashahidi kwamba kuna vitu vya ajabu ajabu vya kipagani, mimi naita ni vitu vya kipagani ambavyo vimeingia katika maadhimisho yetu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmefika hapa, ni wakati wa kukaa kwa pamoja kuona mababa wa mtaguso walisema nini na yale mambo ya msingi, je, tumeyaishi katika miaka hii 60? Na kama kuna magugu ambayo yameingia, basi ni wajibu wetu kama kanisa la Tanzania kuhakikisha kwamba yale magugu tunayanyofoa. Kwa hiyo kuna hiyo hati ya Sacrosanctum Concilium ambayo tutaijadiliana. Tumeleta magwiji watazungumza hapa, wapo mababa askofu nao watatujuza mambo mbalimbali, lakini kuna magwiji wengine ambao wako hapa ndani ambao watatujuza. Tutapata muda wa majadiliano, kila mmoja atapata fursa ya kuchangia, kuuliza maswali, ili hatimaye tunapotoka hapa sasa sote kwa pamoja kama kanisa Katoliki la Tanzania tunapokwenda huko, basi tuwe tunafanya mambo na watu waweze kusema kwamba hawa ni Wakatoliki, na wasianze kushangaa kwamba ibada zetu zinafanana na watu wengine ambao si Wakatoliki.
Lakini vile vile katika siku hizi tatu tutazungumzia pia ile hati ya Pacem in Terris ambayo ilitolewa na Baba Mtakatifu Yohane wa 23, ambayo inahusu haki msingi za wanadamu, haki za watu kujitawala, haki za watu kutumia rasilimali walizonazo kwa ajili ya maendeleo. Tutambue kwamba hati hii ilipotolewa mwaka ule 63 ilikuwa na lengo vile vile la kufanya dunia hii iwe mahali pazuri pa kuishi, watu waishi kwa amani na kwa upendo. Dunia ilikuwa imetoka katika vita vya pili vya dunia na bado kulikuwa kuna vita baridi ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya mataifa yale makubwa, Urusi pamoja na Amerika. Na vile vile ukomunisti ulikuwa bado umeshika kasi baadhi ya maeneo. Kwa hiyo Baba Mtakatifu alitoa hati hiyo ili kuwakumbusha watu wajibu wa kuishi kwa amani, upendo na mshikamano, na kuzitumia rasilimali zilizoko ulimwenguni kwa manufaa ya wengi, kwa maendeleo ya walio wengi. Na yenyewe hiyo basi tutaiangalia hati hiyo na kuona ni kwa namna gani hati hiyo tumeishi sisi leo na kwa namna gani dunia sasa hivi mahali hapa tulipo, je, tumeyazingatia yale mambo msingi ambayo kanisa au mababa watakatifu walitutaka tuyaishi. Na vile vile tutazungumzia hati ya Laudato Si ambayo inahusiana na utunzaji wa mazingira ambayo ni nyumba yetu sote. Tutambue pia kwamba hii ndio ilikuwa mada kuu katika mkutano mkuu wa AMECEA ambao ulifanyika mwaka jana, na kuna maazimio ambayo yaliwekwa ya utekelezaji wa hati hii ya Baba Mtakatifu Francis. Yote haya tutayafanyia tathmini katika mkutano wetu huu, ni namna gani tumeishi hizi hati msingi za kanisa katika maisha yetu.
Naye mgeni rasmi ambaye pia alikuwa ni mchokoza mada katika kongamano hilo alieleza kwa kina nini maana ya liturujia, kisha akagusia kuhusu waraka huo wa Sacrosanctum Concilium.
Congressus, kuna Coetus, kuna Concursus, kuna Conventus, na yote hayo yakimaanisha kusanyiko au kutano. Toka ilipotolewa hati hii Sacrosanctum Concilium inakuwa ndiyo mwongozo wa maisha ya liturujia ya kanisa, kusanyiko la waamini katika riti na madhehebu mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho yote ya sakramenti na visakramenti. Sasa leo inatimu miaka 60 toka tumepata hati hii. Kanisa la Tanzania katika kuishi na kuiadhimisha miaka 60 ya Sacrosanctum Concilium limefanya nini? Napenda niseme kwamba miaka 60 ya Sacrosanctum Concilium katika liturujia ya Kanisa la Tanzania kuna mengi ya kusema. Sacrosanctum Concilium ni jina na hati juu ya liturujia na maadhimisho iliyotungwa na kuandikwa na mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, yaani Concilium Ecumenicum Vaticanum Secundum, uliodumu kuanzia mwaka 1962 hadi 1965 chini ya Papa Paulo wa Sita. Wazo lilianza na Johni wa 23 ambaye amezoewa kuitwa Papa Buono kwa Kitaliano, Baba Mwema au Papa Mwema. Lakini ya kuikamilisha nia hiyo alifariki mapema na ikaendelezwa na Paulo wa Sita. Hati hii ilipitishwa rasmi na mababa wa mtaguso huu kwa kupigiwa kura za ndio zipatazo 2147 dhidi ya 4 zilizosema hapana, na hivyo kutangazwa rasmi na Baba Paulo wa Sita tarehe 4 Disemba mwaka 1962 kama mwongozo rasmi wa mambo yote yanayohusu maadhimisho na liturujia ya kanisa, ikiwa ni hati ya kwanza kati ya 16 tunda la mtaguso huu. Nyingine tutatajiwa pia baadaye na wawezeshaji wengine. Kwa nini hiwe hati ya kwanza hii? Tunajikita sasa kutafuta siri. Kwa nini waliandika hii kama hati ya kwanza? Kwa nini ilitolewa kama hati ya kwanza?
Mababa wa Mtaguso walijitambua kuwa katika kikao hiki walikusanywa na Mungu kama watu wake na kanisa lake ili waitende kazi yake, hivi kwamba Mungu ambaye kwa kujifunua na kuwaita watu wake anataka wamfuate, waongoke, wamwabudu na kumtolea sadaka kwanza kabla ya mengine. Wazo hilo ndilo tunalipata Mungu anapowatokea watu wake na kuwaita. Mwanzo sura ya 12 aya ya 7 au Kutoka sura ya 3 aya ya 6 tunakutana na mwito wa babu Abrahamu, lakini na mwito wa Musa, na yote mara moja wanapewa maelekezo ya kumwabudu. Kwamba mababa wa Mtaguso walikusudia kuanza na kile ambacho ni kanuni ya asili ya maisha, uwepo wa mwito wetu, yaani kuanza kwa kujiweka chini ya Mungu aliye mwanzo wetu, kuishi kwetu, kutenda kwetu na mwisho wetu kupitia liturujia iliyo utumishi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mababa wa Mtaguso walilenga kutufundisha kuwa liturujia ni utumishi wetu mbele ya Mungu na kuwa kila kitu walichotaka kukifanya katika mtaguso huu kililenga kumtambua na kumtambulisha Mungu kama kiini cha yote. Mababa wa Mtaguso walilenga kutufundisha kuwa hati zingine zitakazofuata itakuwa ni mwendelezo wa liturujia, yaani kuyaishi na kuyashuhudia yale tunayoadhimisha katika liturujia, kwa vile liturujia ni kazi ya Mungu, pia ni Opus Dei. Mwisho, napenda niseme kuwa kwa kuanza na Sacrosanctum Concilium, mababa wa Mtaguso walitaka kufundisha kuwa liturujia ndiyo uwanja wa maadhimisho ambapo maarifa au sayansi zote nyingine zinakuja kushiriki, kuhudumu au kutumika. Wazo hili ilikuwa ni kusudio la wazi la kuweka vizuri nafasi za utumishi wetu na za maarifa yote mbele ya Mungu, ambayo ndiyo liturujia kama tutakavyoona sasa.
Moja kati ya wawasilishaji mada walioteka usikivu wa ujumbe wa mkutano huo ambao ulijumuisha washiriki 6 kutoka majimbo yote Katoliki nchini, wakiwemo mapadre, watawa na waamini walei, alikuwa ni Padre Titus Amigu ambaye alidadavua kwa kina na umaridadi kuhusu historia na mambo mbalimbali ya kiliturujia.
Ndugu zangu, sisi Wakatoliki vitambulisho vyetu ni vitatu tu. Makanisa yako mingi sasa yanapata kama 47,000 hivi duniani. Na dini, sisi Ukristo ni dini moja wapo kati ya dini nyingi tu zilizopo hapa duniani hapa. Dini ziko kama 21 hivi kubwa kubwa hizo kwa idadi ya watu. Kuna Uhindu, kuna Ubudha, kuna Ushinto, kuna Ukonfusio, kuna yani dini ziko chungu mzima, Bahia, Uislamu huo unasikia huo. Sasa sisi tuliokaa hapa Wakristo wa Katoliki, na tungependa tudumu hivyo katika huo ukatoliki wetu mpaka mwishoni pale julikane kwamba sisi tulikuwa tunajitambua na tumeishi kama watu tunaojitambua. Sasa vitambulisho vyetu ni vitatu. Sisi tubainike kwamba ni Wakatoliki, tujitambue na tujitambulishe kwa kitambulisho cha kwanza, kanuni ya imani. Kanuni ya imani yaliyomo mle ndani mle ndio yetu. Watu na dini zao wana kanuni zao za imani, hayo tuachie wenyewe. Waislamu wale kanuni yao ya imani ndogo kabisa, wanasema tu la ala ila la wa Muhammad rasulillah, basi hiyo ndio kanuni yao ya imani. Wakikupata leo, wakikupeleka msikitini pale, ukarudia maneno haya mbele ya mashahidi hao wawili, wewe tayari Muislamu. Utaingia kama Helena, utatoka kama Fatuma mle ndani. Sisi sivyo. Sisi kanuni yetu ya imani unajua ile ndefu kabisa tunayo ya Nisea Constantinople, ufupi wake ndio ile kanuni ya imani tunaita mitume ile, na ufupi kabisa, fupi wa fupi wa fupi ndio ile sala ya imani. Tunasema sisi tunasadiki yale yanayofundishwa na kanisa Katoliki kwa sababu yamfunuliwa na Mungu, na yeye hadanganyi wala danganyiki. Kwa hiyo kitambulisho chetu cha kwanza hicho. Kitambulisho chetu cha pili sisi ni sakramenti saba. Sakramenti saba.
Pungufu ya sakramenti 7, sisi sio Katoliki. Zaidi ya sakramenti 7, sisi sio Katoliki. Kwa hiyo makanisa mengine akina Luther, akina nani, akina nani walipunguza, sijui zikafika 2, zikafika ngapi hapo. Hiyo shauri la kwao. Lakini sisi lazima tugande hapo hapo. Na hayo ndio tutakuja kuyazungumzia hapa, na mababa alikuwa analenga hiyo. Na la mwisho, kitambulisho chetu cha tatu ni mamlaka. Sisi mamlaka yetu bwana inaanza kwa Baba Mtakatifu huko, alafu anakuja kushiriki maaskofu. Alafu maaskofu wale wanasema hivi, hawa maaskofu wamekaa wawili hapa. Siku ya kupadirisha ile wanamwambia yule kijana kwamba ningekuwa bouncer, wanavyosema, ningekuwa bouncer ningefanya kazi zote peke yangu, lakini kwa kuwa mimi ni dhaifu nahitaji wasaidizi wengi. Hamusemi hivyo? Sikilizeni ile sala ile, wanasema hivyo, wanatuhitaji sisi mapadre kama wasaidizi. Yaani kwa maana kwamba kama wangeweza kufanya yote kama mabaunsa, paroko parokia zote, muungamishaji yeye peke yake, mkurugenzi wa idara zote wangefanya, lakini kwa kuwa ni udhaifu.
Lenye mwanzo alikosi mwisho na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na tamati ya mkutano huo ilitoka kauli ambayo iliwafurahisha wajumbe, ambapo askofu mwenyekiti wa liturujia aliridhia na kurudisha utaratibu wa kutakia na amani wakati wa misa pamoja na maji ya baraka kuwekwa katika mlango wa kanisa kama ilivyokuwa awali kabla ya janga la korona kuingia.
Toka katika document ya kitabu cha hati za Mtaguso Mkuu wa Vatikano wa Pili, dokumenti yenyewe ni hii ya liturujia Sacrosanctum Concilium. Kumbe nikimaanisha kwamba kitabu hiki tunacho kama ambavyo tumeshaambiwa katika lugha ya Kiswahili, tafasiri tayari ilishafanyika na mababa zetu, na kitabu hiki kiko sokoni mpaka leo kinauzwa. Kwa hiyo ninatoa himizo la kukinunua, kuwa nacho, kwa sababu katika majumuisho yetu tumesema kwamba hati hii ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano inayohusiana na liturujia na maisha yetu, Sacrosanctum Concilium, itafasiriwe katika kijitabu, ichomolewe na kuwekwa katika kijitabu kidogo ili itufikie na iwafikie watu wote kwa urahisi. Mimi ninapenda nitumie baadhi ya maneno kutoka katika sasa hati hii na katika kitabu hiki ambayo yanakuwa kama neno langu kwa niaba ya maaskofu wote wa kanisa letu kuonesha furaha ya kazi nzuri ambayo tumeitenda. Ukifungua katika ukurasa wa 7 aya ya 3 inaanza hivi: Bwana asema, tazama kwanza Bwana asema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mathayo 6 mstari wa 23. Maelezo na mafundisho kutoka katika hati hii yanaeleza kwamba hiyo kwanza inamaanisha mawazo yetu na nguvu yetu zinazotakiwa kuelekea wapi, lakini hatuwezi kusahau maneno mengine ya agizo hili la Bwana, yaani na mengine yote mtapewa kwa ziada. Mathayo hiyo hiyo 6 aya ya 33. Kumbe tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtapewa kwa ziada. Ndiyo maneno ambayo napenda kuyanukuu na kuyatumia kama shukrani yetu maaskofu kwenu ninyi ndugu wapendwa sana, ambao mmewakilisha kundi kubwa la waumini wa Kristo wa Katoliki wa nchi yetu, lakini waliotengwa katika makanisa ya mahalia katika majimbo mbalimbali. Tumekuja hapa kwa ajili ya mwito ambao tumeuitika, ulioanzia kwa mang'amuzi ambayo maaskofu wetu wamekuwa nayo, na kupitia sisi wawili, mimi Askofu Simon Masondole wa Bunda na Askofu Salutaris Libena wa Ifakara, na wasaidizi walio chini yetu ambao siku kwa siku Wanasimamia utekelezaji na utendaji wa maisha na shughuli za kiaskofu hapa katika mji wetu, tumeweza kuwaiteni na mkaitika kuja kushuhudia, lakini pia kuhusika kwa ukaribu kujifunza juu ya hati hii ya muhimu sana. Kumbe ninapenda niwashukuruni sana kwa uwepo wenu, lakini zaidi kwa ushiriki wenu katika kazi hii ambayo tumeifanya kwa siku mbili, na sasa ni jioni, tumechoka, tunakamilisha wazo hili na kazi hii ya kujifunza hati hii. Niseme hayo yote tumeyachukua na tumeyatunza, na sasa baada ya siku chache yatatufikia. Tunahitaji tupate muda kidogo wa kuyapanga vizuri, kuyachambua vizuri zaidi kama kwa secretariat, alafu kuyaandika rasmi na kuyaleta kwa maaskofu ambao watatufikishia katika parokia zetu, katika majimbo yetu, katika parokia zetu, katika vigango vyetu, katika jumuiya zetu na hata katika familia zetu. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana. Lakini kama mwenyekiti wa idara hii, pengine pia kwa ofisi yangu ninayo pia mamlaka ya kuweza walau kusema kitu fulani, hata kutoa agizo fulani kwamba hiki kuanzia sasa hivi with immediate effect kifanyike. Hilo pia liko chini ya uwezo wangu. Maaskofu wametupa ofisi hiyo. Kwa hiyo tunapenda nitumie kwa kusema machache kati ya mengi ambayo tumeyasema. Wahenga wanatufundisha kwamba mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa wa moto. Kwa hiyo bila kuchelewa, napenda niagize kwamba kuanzia sasa, kama yatokanayo kama matunda ya kongamano hili, mambo machache tu mawili hivi ninapenda niseme kwamba hayo tunaanza kuyatenda sasa hata kabla sijaandika barua rasmi. Kwa hiyo swala ambalo naomba sisi tulipeleke nyumbani kama zawadi kutoka katika kongamano na kikao hiki, tunapofika watatuuliza, ehe, mmetuletea nini? Mnasemaje? Tuambie kwamba kuanzia sasa tutatakiana amani kwa kushikana mikono. Kwa hiyo tusiogope tena. Kwa tahadhari, kama itatokea kwamba korona ipo, basi tunajua tutachukua tena tahadhari. Lakini tunamshukuru Mungu kwa neema kwamba sasa hivi asilimia kubwa tunaamini kwamba tuko salama. Tushukuru Mungu kwa tiba ambazo pia tumezipata, chanjo, naamini zinatuweka salama, na ninaamini kwamba korona sio tena tishio. Kwa hiyo tusiogope, tusiogopane, turudi katika namna yetu nzuri ya kuabudu kama watoto wa Mungu na namna nzuri ya kulienzi hilo tendo la kutakiana amani ambalo katika machimbuko msingi ya kiliturujia lina nafasi kubwa sana na lina mabadiliko makubwa sana ukilisoma hilo tendo la kutakiana amani. Lina historia yake pia. Liturujia yetu ni tajiri sana. Kumbe turudi pale sasa tunaposhiriki maadhimisho, ikifika muda wa kutakiana amani tushikane mkono. Ni namna mojawapo ya kuona kwamba tuko ndugu, sisi ni mwili mmoja na kitu kimoja. Kwa hiyo tupeane mkono. Lakini pia hapo hapo pia niagize kwamba kuanzia sasa turudishe maji katika makanisa, maji ya baraka, yale ambayo tunatumia kujibarikia. Tuyaweke zile sehemu za milango, na watu waumini au hata sisi tunapoingia tuyatumie kwa ajili ya kuchovya na kujibariki. Basi mambo hayo mawili ninaomba tuyapeleke kama zawadi ya kikao hiki katika makanisa yetu tunakotokea, na mengine yatatufuata katika andiko rasmi kama maagizo na matekelezo ya kufanya.
Mkutano huo pia ulishuhudia umahiri wa Monsinyori Juliani Kangalawe katika kudadavua mambo mbalimbali ya kiliturujia, hasa yale ya zamani. Tumsifu Yesu Kristo. Makala haya yameandaliwa na Dennis Msotwa kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kusimuliwa na mimi Samuel Joni.